Kisha mienendo yetu na maongeo inaandamana na Injili ya Kristo. Na kusema inaandamana na Injili ya Kristo ni kusema haupunguzi punguzi vile ambavyo doctrine ya Yesu imesema. Na shetani ameleta sasa hizo chebe chebe ambazo naweza sema spiritual germs za kufanya sasa watu wazikubali katika mambo yao, kuleta mashortcut katika mambo ya imani, na kila mmoja anasikia kuiaccommodate. Uti muru na shortcut. Hata saa hii mkiangalia mnaona kwamba we need vitu digital, lakini hiyo digital tunataka uingie mpaka mambo ya kiroho, lakini mambo ya kiroho imedumu ikiwa analog kutoka wakati wa Adam mpaka leo. Bwana asifiwe. Vile safari ilikuwa zamani, mwenendo kama ulikuwa ni pole pole, mpaka leo kama imani inasema twende pole pole, ni kuenenda pole pole. Ukiweka speed macho itapotea. Pali inasema tuzunguke, ni kuzunguka hata kama ni kitu fulani tunataka. Mzunguko inatuonyesha ni kupita Ruiru, Githurai, kukuja hivi ndivyo fika hapa. Hakuna shortcut ya kusema tupitia kwa reli. Na mtu yule ambaye hataelewa hii atatembea katika upofu. Kwanza hata Bible unajua vizuri inaongea namna gani, inasema siku hizi, maana unajua kila moja, hata wengine mmefanya hivyo leo, kuhongana, bribing. Bribing Bible inasema ukinyosha, unajua bribing ni kusema umestakiwa na makosa. Dereva kama mimi nimekataa kuweka insurance ya gari. Sheria ya Kenya inasema nikamatwe, nifungwe miezi 6 ama nipigwe faini fulani. Shortcut ni kusema nirudi kwa mfuko, nipeane shilingi 50 niendelee na safari. Sasa Bible inasema mtu yeyote ambaye huhongana hupofusha macho yake. Inasema hongo hupofusha macho. Mundu wothe uhakanaga ni maitho make ma kiroho moraga. Sasa ndio ninasema kwamba mashortcut mengi. Yaani sheria inasema uende ulipe kajo mwezi wa 6 mwaka mara moja. Yaani ulipe 31st January, ulipe kajo uendelee. Shortcut ni kusema wakikuja every day kuna kifaa unawekaga hapo karibu na kamurango. Unaambia wewe ni kuingia, niwagira kanya mkaria gaku. Umekuja kitu ile yako, chukua sasa, shika kifaa. Kifaa ni kitu kidogo sana. Kifaa hata huwezi kukula githeri ushibe. Lakini hiyo shetani anaweza hakikisha umepeana hiyo kifaa every day, maana anajua hiyo kuna macho itapotea after so many years to come. Uliza mwenzako leo hakana hadu. Haleluya. Hongo ni kusema ulikuwa umeambiwa, ama shortcut ni kusema ulikuwa umeambiwa uende pahali fulani upange laini physically, wewe upange laini hivyo, mwende kulingana vile mlikuja, mnaenda one by one. Na saa ile umekuja ukiangalia laini ni kusema utahudumiwa saa 9 ya jioni kulingana ile time umefika. Shortcut ni kusema umeambia mwenye kupeana makaratasi ya namba 1 2 takupatia lunch. Unaona tu ile shega imepigwa pale, we mama wewe bara kusubua we ingia, unajifanya ujulikani, unaenda ukisema ndaigira thaa 6 ndoima thaa 6 na nuthu. Hiyo shortcut ndio Bible inasema imekataana na Injili ya Kristo. Sasa ndivyo unaona kwamba sasa watu wengi nyakati hizi ni blind, ni vipofu. Mpaka mapasta ni vipofu. Kwanza sisi tunajijaza namna gani kwa barabara? Mimi mapasta we, polisi anakuambia kwamba we mudhikafu. Tulee sadaka. Kama moja aliniambia, si unaitishaga sadaka kanisani? Namwambia ndio. Na mimi hii ndio kanisa yangu, barabara hii. Sadaka lete. We ndiye mshirika leo, lete kitu. Ngiona tarari undu genuine. Ngiruta 50 ngimune. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikusema sasa hapa Bible ninakupatia mifano ndivyo nawe uangalie, je, kuna jambo ninafanyanga ambalo halilinganishwi na Injili ya Kristo? Sasa hapa ndipo nimesema mambo ya conversation na matendo na kila kitu iandamane na Injili ya Kristo. Ukiona unafanya na ujue macho ya kiroho haipoteagi ati siku moja usimame ukute iko black. Inaendaga tu pole pole.
Pole pole, pole pole. Na mtu akipotea macho ya kiroho ni kusemaje? Ni kusema kwamba kuna mambo hataweza kufanya. Number one, atakuwa unaanguka, ama mtu anaanzaga kuanguka kwenye majaribu hofyo hofyo. Mtu akiwa na macho anajuaga hii ni shimo nitaondokea, anajuaga hii ni mtaro nitaruka, anaonaga ile ni mimba nikikanyaga nitashomwa miguu. Macho ikipotea haujui mashimo iko wapi, haujui uko kwa mtaro, haujui ni nini unless ushikwe mkono. Na mambo ya kiroho hakuna kushikwa mkono. Hata unajua ni wachache sana wanaweza kubali kushikwa mkono. Kushikwa mkono ni kupewa advice ya kila kitu. Haufai kufanya, haufai kuenda, tuende ushirika, tuende. Watu wengi ni tutoto tule tu rebellion, tunataka hadi kwenda kunyitwa moko ni gwitwara, na kanasema katajipeleka bila macho. Shetani amefanya tuignore kushikwa mkono, tuende hivyo. Na wale wanakataa wanaignore kushikwa mkono, hawana macho. Sasa ndio unaona watu wote wako katika majaribu, kila mtu, kila moja. Maombi mengi hapa ni kutubu. Baba Mungu nisaidie, nilitenda bila kujua. Ai Baba Mungu nisaidie, niliongea bila kujua. Maombi mengi ni kutubu. Why? Maana mashimo imejaa all over na vipofu ndio wanatembea, watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Aya, mtu kama hana macho ni kitu gani hajuangi? Hajuangi nguo yake ikiwa chafu ama safi. Kipofu hata ukimpatia nguo ambaye imepagusa mesa mafuta ya madasi, umwambie fai uende town, ataenda naye. Maana hajui, haangalii ni watu watamwambia iko chafu, hata ajuagi chafu kama ni green ama ni black ama ni white, maana hana macho. Macho ndio inafanyaga tujue dirty clean. Naye mtu akipotea macho ya kiroho ni kusema hajuagi uchafu na kitu mzuri. Na ndivyo unakuta siku hizi watu hawajali na uchafu na kutembea wakiwa wasafi. Mtu anatembea mpaka unasikia I'm okay, yes, no problem, hallelujah, glory, everything. Maana haujui I'm dirty, I'm not clean. Yani aibu ya kiroho ilikwisha. Mtu ambaye akiwa mchafu anasikiaga aibu kutokea mbele za watu. Naye mtu akiwa mchafu kiroho anasikiaga aibu kutokea mbele za watu. Sasa ndio ninawaambia, ukitaka kujua uko na macho ni kuangalia uone hiyo mambo inakuanga. Ile uoga ulikuwa naye zamani ya kuogopa nitatoa. Zamani sisi mtu angeambiwa ataongoza ibada, tulikuwa tunapewa tukaratasi kama hii. Unaambiwa ni wewe utaongoza. Tulikuwa tunapewa Sunday. Kila moja unaoga tongoria ushirika, ni mpaka Sunday hiyo programu yote tuko naye. Tungejua ni sisi tunaongoza ibada ushirika wa kwetu na ni manyumbani. Mtu alikuwa mpaka atoki kwa nyumba. Usije ukaongea jambo ama mtu akutukane ama ufanye kitu fulani, atukienda katika ushirika roho akatae kushuka. Mtu alikuwa anatokea kwa nyumba chwa, unaenda ushirika straight, umeanza kusema glory, Bwana asifiwe. Wewe ilikuwa vizuri. Siku hizi mtu anatoka kwa kilabu anaingia kwenye praise team. Amelala mugithi jana, akiiba mugithi, mugithi oyo, mugithi oyo. Alafu sasa ikifika saa 5, saa 11 ametoka, ameoga, amevaa nguo, amekuja sasa. Kama dada moja nilienda kwa kanisa moja. Huyu dada alikuwa anapendwa na kanisa hiyo. Hata mchungaji alikuwa ananiambia, no, no, sio ya microphone hii. Watu wote utaona kuna watu wote watakuwa hewani. Mimi nikiwa kwa kiti nasikia simpendi, nasikia vibaya tu. Baada ya siku kadhaa, miezi kadhaa, mwaka kuisha, nikauliza na yule dada alienda wapi? Nikasikia ameenda Amerika. Hata alienda ng'ambo, hakuwa hapa Kenya. Lakini nikasikia before aende ng'ambo, alikuwa anaenda kilabu, analala kilabu akiimba nyimbo za kilabu na microphone kama hii. Zile mnajua za kusema ati we unyorokete ta nguruwe, iguonaga ngatuguga, hiyo yote anaiba, yote anamaliza. Na anataja majina yote. Hata watu walikuwa wananiambia ukienda huko utamkuta kwa kilabu. Anajua zote. Iwe onawe, ona no ngukue na ngoi na kana. Yote anamaliza. Alafu Sunday, Mungu ni mwema. Mpaka unashangaa kweli watu hawana mchezo. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hawaelewi uchafu na usafi. Maana macho hakuna. Angejua nimeshafuka, siendi pale, ni pale ambapo ni very clean. Sasa iko hivyo. Halafu niongeze gani nyingine. Mtu akiwa hana macho haelewangi ni kitu gani. Hajuagi njia ni gani. Unaendaga by guesswork.
Unakuta kwa mtu akiwa ana macho, hata akiambiwa sasa kanyanga hapa, kanyanga hapa. Sasa watu wale ambao wanajua njia ya kiroho ni wachache sana. Ukiulia mundu ta njĩra ya matu-inĩ. Mnajua zamani mpaka nyimbo zile zilikuwa zinatungwa na watu. Zinatungwa nyimbo zinatuonyesha njia ya mbinguni ni gani. Siku hizi zile nyimbo mpaka zinatungwa na watu zinatuonyesha maisha ya hapa duniani vile iko matamu. Tutapata gari na majumba ya kifahari. Na mtu asichezewe, anyamaze. Yaani wewe angalia tu nyimbo za zamani. Siku hizi unajua kuna nyimbo tulizikuta mpaka tulikuwa tunaiba na vitabu Ngai wothi igu wa Ibrahimu. Hizo nyimbo zilianza kuibwa kabla tuzaliwe na mpaka leo ziko na utamu. Na hizo nyimbo ukiangalia zote kutoka hiyo nyimbo za kiroho yote ufuatilie ziko na message. Siku hizi niambie ni nyimbo gani ziko na message? Hakuna. Maana watu wote sasa ni guesswork. Hatujui tufanya wapi, njia ya mbinguni ni gani? We are just guessing. Tunafikiria tuende pande hii na mambo mengine mengi. So nimesema ya kwanza, ndivyo nisikae sana. One, hakikisha ya kwamba mwenendo wako ni kama inavyopasa Injili ya Kristo. Ninamalizia na kusema ili nikija na kuwaona nyinyi au msipokuwepo, niyasikia mambo yenu kama munasimama imara katika roho moja na moyo moja, mukishindania imani ya Injili. Jambo la pili, ukitaka macho yako ya kiroho ipotee ni kuona ya kwamba umeanza kujiondoa katikati ya wateule kiakili na kiroho. Ukaigua ndũrenda ũhoro wa hatu. Kujiondoa katika moyo ni kusikia ile mambo inatangasangwa, mimi ni kama siko part of that, inaendelea. Yenyewe unaona ni mambo mazuri. Kama sasa tukisema tunataka kuja hapa tuombe, tuko na ushirika, tuko na revival meeting, tutajitolea, tunataka kujenga, unafaa kuwa in for that. Yani uko hapo kati kati, maana wewe ni mmoja katika familia hii. Kujiondoa ni kusikia I'm not part of, hiyo inaambiwa pale, mimi siko pale. Hiyo sasa ndio inaitwa kiroho. Alafu sasa, maana nimesema kuna kiroho, ndivyo Bible inasema katika moyo moja na imani moja. Mambo ya imani ni kusikia sasa ile mambo ambayo pia inafanywa, mimi siko katika hiyo mambo inafanywa. Wakitangaza mambo hiyo ni ya watu wengine, niĩ ndikoragwo ndĩ wako, mimi sikuagi wa pande hiyo. Otherwise kushikamana ni kama vile mnasikia mitume walikuwa wanasema jambo moja, wakikubaliana, mtu haangalii hasara ataenda, ni kumfanya yote. Wakisema sasa tunaendelea pande hii, ni kusema we have nothing behind, ni kuelekea pande hii. Lakini mambo ya huyu anawaza hii, mwingine anawaza hii, hata hii mambo unaona ya maconflict kwa kanisani na vikundi. Unasema tununue kikapu, tununue gereni. Hapana, tusinunue gereni, tununue chodo. Hii mavituko yote ni kusema we are not in one mind, one spirit. Hiyo hakuna. Otherwise to be in one mind ni kama mitume walikuwa wanakubaliana, tumeasha vitu zetu, tunaenda tunauza, tunaenda pande hii, tunatenda, mpaka ikajulikana wale ni Wakristo kweli kweli. Na sisi hivyo ndivyo ipo, na ndio inaitwa Injili ya Kristo. Ya mwisho ambayo ningetaka kumaliza naye imetajwa kwenye verses 8, maana nilikupromise nitasoma scripture mbili. Wala hamuogopi adui zenu. Jambo lingine ni kuogopa adui. Tafadhali hii dunia unafaa kuelewa we are not friendly na hii ulimwengu. Maana Bible inasema ilimshukia Yesu na Yesu akatuambia msifikirie hata na nyinyi hii dunia itawapenda. So ni kusema unapoenenda unazungukwa na maadui pale zote. Ukiwa kwa soko nditho-inĩ, nikiwa wapi kazini ni adui, nikiwa all over ni adui. Lakini Bible inasema kwamba make sure there is no fear, hakuna uoga hata kidogo. Unatembea katika ujasiri kweli kweli. Na ujasiri ni kusema nimeokoka, mimi si wenu. Ujasiri ni kusema I'm not compromising kama vile mnaweza fikiria. Ujasiri ni kusema ninaweza jiseparate na nyinyi, niwaache niwe peke yangu, hata kama nyinyi wote ni 80, niwe peke yangu nimesimama. Hiyo ndio inaitwa sasa nini? Ndio inaitwa inasema kwamba kutokuwa na uoga.
Sasa angalia watu wengi vile wameanguka katika mashida mengi kwa sababu ya kitu kinaitwa fear, ngwaga kũbutwo wĩra, ngwaga kũingatwo buroti, ngwaga gũtunywo kĩrĩa ndaheirwo. Hii mambo yote mauoga mauoga ndio hakuna. Otherwise Bible inasema fear ya adui tuikatae, maana adui ukimfuata atakudanganya. Ni kama sasa vile ambavyo kuna watu ambao nilisoma hata waliotokea kwa news sana, walitokea kwa news, mliwasikia. Mtu ametoka kwake na amefurutwa na rafiki yake, angesema hata enda hiyo kilabu hangeenda, lakini walienda wazee wa kadhaa kwa kilabu, wamefuatana wote. Mimi nitaenda ndivyo my friend asikwazike. He, nitaenda hata kama sina pesa, bora nikae tu. Wakapewa pombe baya, ati wakiendelea kukunywa pombe macho ilipotea yote pu. Walianza kusema ona ciahorio no tũkũmĩnyua. Walifikiria ni stima imezimwa, hawaelewi ni mambo imekuwa blackout, stima zimeenda. Wakaanza kelele, hata mkifunga tutaendelea kukunywa, lakini mambo imepotea. Waliulizwa, wewe umekuja kwa nini? Niĩ nĩ mũrata wakwa ũnjĩrire njũke gũkũ. Na wewe kwa nini ulikuja? Nilikuwa napita nikasikia nimeitwa Ngugi, oka. Sasa hiyo yote unaona kwa sababu ya kutoogopa marafiki zao, mtu aende nyumbani kwake, macho ikaenda. Na wewe ningetaka nikwambie, uoga wa wanadamu itakuingiza kwenye problem, na ya kwanza ni macho kuenda. Kiroho uanze kusema kwamba ati ona thitima ciahorio no mũkũmenyua, na thitima ciĩo ni ciothe, ni macho ilipotea. Bwana asifiwe. Haleluya. Inasema ya kwamba kwenu nyinyi wala hatuogopi adui zetu katika neno lolote. Ati ni katika neno lolote, in anything you don't fear. Unasimama imara. Unasema no, if it is no, it is no. Na Bible inazidi kusema kwamba kwa hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu. Walio na uoga kwao ni ishara madhubuti ya kupotea, lakini kwetu ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Mimi ningependa tusimame niwaombe, twende. Kila mmoja ameshika neno yake kamili. Mafundisho mengine na maongeo mengine ni ya mtu aende naye nyumbani. Ukikaa kwako unafikiria hivi, baada ya kusoma WhatsApp unakumbuka na neno tuliambiwa namna gani, tuliambiwa watu, na mimi nimekaaje, niko wapi, maitho mekwaga kura, unapiga about turn, unajiokoa. Tusimame kila mmoja katika jina la Bwana. Au mwenzako, asante kwa kukuja ibada. Aziki Kiswahili mwambie thank you for coming. Yeah. Blessed be the name of the Lord. Inua mikono yako juu tuombe katika jina la Bwana. Ramba shanda raba borobozika. Lord God. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwa sababu ya kanisa lako. Asante kwa sababu ya ushirika huu ambaye Bwana wa mbinguni watu wako wamekuja nami nikawapa neno lako kama vile Bwana umenipatia ili waweze kulisikia walio mbali na karibu. Baba, ninaomba hizi ni mbinu za shetani ambazo ni wachache huwa wanazielewa, ya kwamba kumbe kuna mambo tutaruhusu kwetu tupotee macho ya kiroho, na macho ya kiroho ikipotea ni kusema kuanzia pale tutakuwa katika tatizo. Lord, I pray juu ya kila mmoja ambaye amesikia neno hii abadilike. Ningeomba ujiombee, jiombee tu kwa dakika moja, ila Mwathani aguteithie. Kila neno linakuwa na neema yake. Mwambie Baba Mungu, I pray that you may help me. Ngai nĩndahoya ũndeithie. Mungu Baba, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Help me, oh God. Nisije kuanzia sasa nilikuwa nimeanza kuondoka na kutafuta mashortcut ndivyo niweze kujisaidia katika maisha haya. Kumbe mashortcut mengine ni ya kuniletea matatizo, lakini Bwana umefanya niweze kusikia neno hii, niweze kubadilika immediately. Oh God of heaven, Rama shanda raba reketeri banturia babuzika rama shanda rabuna makanto binazaya. Baba, ninaomba kila mmoja, mfalme wa rehema, neno hili liweze kuwa msaada na baraka kwake katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. I thank you Lord God and I magnify your holy name, King of kings, Lord of lords. You are so good. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo upokee sifa, maana ni zako. Tazama kwa dakika hii nimeamini ya kwamba watu wote wamesikia ujumbe huu, maisha yao imebadilika. Naomba kwa wale ambao walikuwa wameingiwa na roho ya uoga, Wanasikia kufanya, kutenda, kuenenda kwa sababu ya fear. Kuanzia sasa umesema fear ni hatari kwetu na lazima tuikatae katika maisha yetu. Ninaomba Bwana wa mbinguni kwa wale ambao walikuwa wanajaribu kutafuta njia ya mkato ili waweze kujisaidia katika mambo ya hapa na pale, waelewe madhara iliyo mbele ya kila mmoja wao. Baba, ni asante. Tunapoondoka utubariki. Nina imani ya kwamba tutakuwa na safari njema kwenda nyumbani. Wale waliondoka asubuhi wakapitia hapa katika ushirika hawajafika kwao, Baba Mungu atafika nyumba zao zikiwa salama. Naomba kwa ajili ya kila mmoja atahusika kujitolea sadaka yake katika njia yoyote. Naomba Mungu Baba ukubali kumbariki mtu huyu. Hata wale watajitolea katika madhabahu hii kwa sasa, ninaomba hiyo sadaka uipokee. Maana ni kati ya safari ya imani ulisema mambo haya tuwe tunaifanya ili tuweze kutimiza haki yako. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana. Unless kama kuna mtu anahitaji ombi la kibinafsi, huyu mtu ndio nitapatia nafasi. Wale wengine tujitolee sadaka zetu. Baada ya hapo ni kuondoka tu, tutaondoka. Na wale ambao mko nazo katika simu, of course sioni kukiwa na mgeni, tunajitolea normally vile tunatoanga. But kwa ajili ya watu wa online ni vizuri kujitolea online. Tunajitolea katika paybills zetu ambao ni 830422, 830 422, 830422, 830422. Then ikikuitisha account unaandika offering ama sadaka. Ukiweka hivyo itafika na Mungu atakubariki. Wale wengine si tujitolee tuende. Simameni, ama mngetaka tuendelee na kesha, maana mmeketi chini kama kuna second service. Simameni tujitolee tuende nyumbani. Mungu atawabariki. Mukwenda atia? Rĩu nĩ wega mũnjĩre tondũ ya understand nĩ atĩa mũkwenda. Basi ukiwa umeketi chini tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. You are free to go. God bless you so much. Lakini ukisikia kukaa unaweza kaa. Wale mko na sadaka tunaweka tu hapa kwa sakafu, sio ni mtu kutuletea kikapu. Zitashukuriwa baadaye of course. Hivyo ndivyo tunafanyanga, tunaweka kwa altar ya Mungu. Madhabahu ya Bwana ndivyo ziguze madhabahu. Zikiguza madhabahu ujue kabisa Mungu amezipokea. Wale mko na fungu la 10 the same same. Wale mko online, Mungu awabariki sana, tuonane another day.